Yes, Shabalala, karibu kwenye Simba TV. Hii leo tunataka kuzungumza na wewe kiurefu kuhusiana na kazi yako hii ya mpira wa miguu, historia yako nje ya mpira wa miguu hadi kufika hapa ambapo ulipo. Wanasimba wangetamani kufahamu mengi kuhusiana na wewe. Wanakuona tu ukiwa uwanjani, lakini nje ya Shabalala hawafahamu mengi, na kwa kuwa ni kipenzi chao wangetamani kukujua zaidi. Tuanze na historia yako kwa ufupi tu, ulikozaliwa, kucheza mpira hadi kufika hapo ulipo, kwa ufupi tu. Twende.
Ya, kwa ufupi historia yangu ya maisha yangu ya soka, nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, nimeanza maisha yangu ya soka katika timu yangu ya academy ya Bombom ambayo ipo Jangwani, maeneo ya Jangwani pale. Ya, kwa kocha wangu anaitwa Hamid Kibonge. Ya, baada ya pale nikapata nafasi ya kwenda kujiunga na timu ya Friends Rangers ya Magomeni Kagera. Ya, nikakutana na kocha wangu pale Heli Mzozo ambaye sasa hivi ndo meneja wangu. Ya, Heli Mzozo akanitafutia nafasi, nikapata nafasi kuelekea katika klabu ya Azam FC. Ya academy, nikajiunga na academy yao pale. Sikukaa sana Azam, baadaye nikaenda Kagera Sugar. Baada ya kutoka Kagera Sugar, ya ndo nikapata nafasi ya kujiunga na Simba Sports Club.
Jina la Shabalala lilitokea wapi? Shabalala ambaye tunamfahamu wa Afrika Kusini, Siphiwe Tshabalala, yeye ni kiungo na wewe ni beki wa kushoto. Kulikuwa kuna uhusiano gani wewe wakakuita Shabalala?
Ya, jina la Shabalala nimelipata nikiwa katika timu yangu ya Bombom. Kwa sababu kwa kifupi tu Shabalala ni mchezaji wa South Africa na nakumbuka 2010 katika World Cup kipindi naangalia South Africa ile nikamwona mtu ambaye ni hatari sana tumemgua kushoto ambaye ni Shabalala. Ya, kwa hiyo katika timu yetu ile ya Bombom kuna jezi fulani kwa tunavaa za njano ambazo hizo jezi South Africa nao wanatumia. Ya, nikatokea kupenda yule aina ya uchezaji wake yule Shabalala kutokana na kutumia mguu wa kushoto.
No.
Kwa hiyo nikachukua ile jezi nikaandika jina langu nyuma Shabalala.
Shabalala.
Ya, kwa hiyo tokea pale watu wakananiita sasa Shabalala, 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 Shabalala. Ya, kwa hiyo tokea pale jina ndio liko hivyo.
Ulitokaje Friends ukaenda Azam na hatimaye Kagera Sugar?
Ya, kilichonitoa Friends, baada ya kutoka Friends kwenda Azam, nilienda Azam kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo kilichotokea kwamba meneja yangu Eli Mzozo akanichukua akanipeleka Azam kwenda katika academy, katika trial. Uzuri nikafaulu, nikaingia katika academy ya Azam. Kwa hiyo tokea pale nikacheza, lakini baadaye kuna muda nikajiona kabisa kwamba nina uwezo wa kucheza ligi, lakini hiyo nafasi sikuweza kupata. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nikaongea na meneja wangu Eli Mzozo, akaenda kuniombea nafasi katika klabu ya Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Ya uzuri Kagera Sugar wakavutiwa na uwezo wangu, kwa hiyo wakaweza kunisajili.
Ulikuwa mdogo, Kagera Sugar waliwezaje kukuamini na kukupa nafasi kwenye timu ya wakubwa?
Ya, kizuri ni kwamba nilikuwa na niseme nilikuwa na talent ambayo wachezaji wenzangu walikuwa wanaifahamu, lakini viongozi wanaifahamu, lakini viongozi wa niseme wa kipindi kile kocha alikuwa ni Stuart Hall wa Azam.
Yeah. Wa Azam, yeah.
Ya, akasema kwamba kwa time ile hataweza kutokana na malengo yake hataweza kumpandisha mchezaji wa timu B kwenda katika timu kubwa. Lakini kwa time ile nilikuwa naona kabisa japo ni mdogo lakini nina uwezo wa kuweza taratibu taratibu wa kucheza ligi. Kwa hiyo baada ya kutoa kauli ile Stuart Hall akasema kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweza akampandisha kwa wakati ule. Basi nikaongea na kiongozi wangu ambaye ni Heri Mzozo.
Heri.
Ya, akasema basi haina shida, ngoja tutafute nafasi sehemu nyingine ambayo tukapata nafasi ya kucheza. Akaniombea Kagera Sugar, na uzuri kwamba Kagera Sugar wakaniona na wakaniamini, basi nikapata nafasi ya kusajiliwa.
Heri Mzozo wengi wanamhisi kama mtu fulani mkorofi hivi, lakini wewe ndo amekuwa meneja wako tangu umeanza kucheza mpaka hii leo. Kwako wewe Heri Mzozo ni mtu wa aina gani?
Kwangu mimi Eli Mzozo naweza kusema ni mzazi katika upande wa soka. Kwa upande wangu ni mtu ambaye amenielea katika misingi ya soka, na licha ya watu kusema kwamba ana ukorofi au vipi, sifahamu hilo, lakini kwa upande wangu mimi naona ni mtu ambaye ni sahihi na amenipeleka katika misingi ambayo ni mizuri, na naweza kusema kwa 100% yeye ndo amechangia mimi hapa kuwepo, kwa sababu amenielea katika misingi ya soka na naweza kusema mafanikio yangu mengi yeye ndo ameyapitisha.
Kati ya Bombom, Azam Academy, Friends Rangers, ipi academy ambayo unajivunia imekutengeneza ulivyo sasa?
Naweza kusema Friends Ranger najivunia kwa sababu Friends Ranger ni timu ambayo imenisaidia hapa nilipo kiukweli, kwa sababu katika mazingira ambayo nimeyapitia ya mpira yetu kama unavyofahamu, mazingira yake kidogo yana ugumu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo alinitengenezea mazuri ya kujiamini na kuweza kufika hapa nilipo.
Mshahara wako wa kwanza kupokea kwenye mpira unakumbuka ulikuwa ni wapi na ilikuwa ni kiasi gani?
Mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni shilingi 60,000 nikiwa Azam. Nilikuwa napokea mshahara shilingi 60,000.
Kwa kuwa ni bado mdogo.
Bado mdogo.
Okay. Maisha ya Kagera yalikuwaje kwa upande wako?
Naweza kusema maisha ya Kagera yalikuwa ni mazuri kwa sababu kwanza nilikutana na watu ambao nawafahamu. Kwa maana kwamba kuna kaka zangu ambao niliwakuta pale, kina Paulo Ngwai, Nesta, kwa hiyo niliwakuta ni watu ambao sababu nawafahamu, nao wametokea katika mazingira ya Friends Ranger. Kwa hiyo walikuwa katika hali ya kuniongoza katika njia sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu hakukuwa na maisha magumu.
Haikuwa ngumu, unatoka Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, umezaliwa Dar es Salaam, umekulia Dar es Salaam, unatoka sasa kwa mara ya kwanza unakwenda Bukoba, nini Kagera, tena Misenyi mbali. Haikuwa inakuia ugumu wote kwamba naelekea wapi huku?
Ugumu ulikuwepo, lakini ugumu haukuwepo kwa sababu naweza kusema sehemu zote, pande zote mbili, kuna ugumu na uwepesi pia ulikuwepo.
Yeah.
Lakini kwa upande wa ugumu naweza kusema kwamba nilikuwa natoka katika mazingira ambayo ni mazuri. Of course, timu kama Azam, kutoka katika mazingira ya timu kama Azam kwa kipindi kile ya kishua, kwa sababu nakumbuka hata kipindi natoka kuna wenzangu wananiambia, unaenda wapi?
Ya kishua.
Yaani unataka mazingira kama haya, kuna swimming, kuna nini, unajua? Kuna maisha fulani hivi mazuri, lakini unaenda sehemu ambayo mbali, lakini mazingira sio mazuri, unajua. Lakini kwa sababu lengo lilikuwa ni kupata nafasi ya kujionesha, ya kucheza, ya nikasema pamoja na ugumu ambao naenda kupitia, lakini naamini hichi ninachoenda kukipambania.
Kucheza. Okay. Ulikaa muda gani Kagera Sugar?
Kagera nilisajiliwa kwa mwaka mmoja, lakini mwaka ule ambao nilifika bahati mbaya nilipata injury, lakini sikucheza nusu msimu. Kwa hiyo nilicheza tu nusu msimu, lakini ndio ikawa safari yangu nzuri ya kuondoka.
Yeah. Baada ukiwa Kagera Sugar mkaja mkacheza mechi Dar es Salaam na dhidi ya Simba. Wakati mnaondoka Kagera Sugar, mnaondoka Dar es Salaam mnarudi Bukoba, ukapigiwa simu njiani, ukashukia Morogoro, ukawaambia wenzio kwamba bane, mzee wangu anaumwa, wacha nikamuuguze, nimepigiwa simu. Kiuhalisia haikuwa mzee wako, ulipigiwa simu na viongozi wa Simba uje kusajili Simba. Hebu tuhadithie huu mkasa Tshabalala.
Sasa ni mkasa mzito ambao kiukweli katika maisha yangu sitaweza kusahau, kwa sababu ulikuwa ni mkasa ambao uliingia katika katikati hapo baina ya mzee wangu Mzee Hussein pamoja na meneja yangu Eli Mzozo, kuto kuelewana kwa muda, kwa sababu Eli Mzozo anataka nikasajili Simba, lakini mimi tayari nishampanga mzee, bwana, mazingira ya Simba kiukweli mimi naona kabisa nafasi ya kucheza sina, ngoja kwanza nikapata hata mwaka mwingine mmoja Kagera Sugar kule, afu then tuangalie itakuwaje.
Yeah. Kagera.
Kwa hiyo mkasa ulikuwa kwamba Eli Mzozo tayari kashatengeneza mazingira mimi nisajiliwe Simba. Umeona? Lakini mimi naona hapana, pale tayari kuna mtu ambaye alikuwa kama role model wangu ambaye namkubali kiukweli mpaka leo, Isa Rashid, ambaye ndo nafasi yake anacheza, afu naona kabisa pale sina nafasi.
Baba Ubaya.
Umeona? Lakini wakati huo pia nasikia kuna tetesi za Abdi Banda kusajiliwa tena. Naona mbona nafasi itakuwa ngumu afu bado niende huko huko.
Lakini Eli Mzozo akananipa moyo sana, hapana, njoo usajili, utapambana, utafanya nini. Lakini kilichotokea bwana, nikapigana na moyo nikasema hapana, mimi naenda Kagera Sugar. Kwa hiyo tukaanza safari ya kuelekea Kagera Sugar. Safari tukiwa njiani simu zikawa nyingi sana za Eli Mzozo. Ikafikia kipindi sasa Eli Mzozo sasa akanatumia nguvu ya kusema kwa sababu hutaki tena kurudi, mimi na wewe tena basi.
Basi.
Ilikuwa katika wakati mgumu sana kiukweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakawa wananipigia pia kuniplease, bana, huyu mtu ambaye umetoka naye mbali lakini hakutakii mabaya, ni mtu ambaye anakupambania uweze kufikia sehemu. Ikafikia sasa tukawa tumekaribia pale Msamvu pale. Nikasema sasa hapa safari yazidi kuwa ndefu. Cha kufanya niongee na kuna kiongozi anaitwa Mohamed Hussein, ndio alikuwa manager, ndio alikuwa anaendesha gari.
Meneja kipindi kile.
Nikaongea naye nikamwambia, bwana kiongozi, nyumbani kwa kuna matatizo, mzee wangu anaumwa, kwa hiyo inabidi nifanyaje?
Anaumwa.
Niende, na mimi ndo mtoto wa kiume na mimi ndo mkubwa, kwa hiyo lazima kidogo katika mazingira vizuri. Uzuri kwamba Mohamed Hussein akaniruhusu, basi sawa, shuka hapa, akanipa na nauli niweze kufanyaje kurudi. Kweli nikampigia Eli Mzozo kwa sawa, niko njiani tayari narudi.
Arudi.
Akaambia sawa, ni vizuri, ukifika tu nijulishe. Kweli bana, nilipofika maeneo ya Shekilango, fika tu maeneo ya Shekilango, kuna kiongozi wangu mmoja anaitwa Medi wa Bajaro, ni kama brother wangu. Basi yule ndo akanipokea, akanichukua. Nakumbuka nikaenda nikakutana na Mzozo, akatuchukua tukaenda mpaka kwa Kaburu. Kaburu tukakutana naye pia akachukua, tukaelekea mpaka ofisini kwa Hans Poppe.
Yeah.
Ndio nikaenda pale nikasajili mkataba wangu wa kwanza Simba Sports Club. Yeah.
Dau lilikuwa zuri.
Of course kwa sababu ndo nilikuwa naanza, na kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakipambania ni kutaka kuonesha talent yangu. Kwa hiyo yeah, yani kote ukiangalia nilipopitia nilikuwa nataka nipate chance tu ya kuonesha talent yangu.
Kiwango chako kwanza.
Kwa hiyo hata usajili wangu wa kwanza wa Simba nilisajili kwa miaka mitatu milioni 12, kwa maana kwamba kila mwaka milioni 4.
Milioni 4 4.
Yeah, lakini sikuweza kuliangalia hilo, kikubwa nilikuwa nataka nipate chance ya kuonesha talent yangu.
Unaingia Simba unakutana na Isa Rashid, Baba Ubaya, baadaye akaja akaongezeka Abdi Banda. Of course alikuwa anacheza kushoto lakini pia alikuwa anaweza kucheza center back.
Center back.
Ushindani ulikuwaje hadi ukaweza kutoboa?
Ushindani ulikuwa ni mkubwa, lakini kikubwa kwamba nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu, japo hata siku moja naweza kupata hata dakika chache tu za kuweza kuonesha talent, kwa sababu ukiangalia tayari nishamkuta mtu ambaye ana kiwango kikubwa, mimi binafsi namkubali kama role model wangu, ana talent kubwa.
Yeah.
Mimi kipindi kile nacheza under 17 zile za vijana timu ya taifa, lakini Isa Rashid yeye yuko under 20.
Yeah.
Kwa hiyo naona ni makuzi yake, uchezaji wake, naona namfuatilia. Kwa hiyo nikasema kikubwa, nikipata chance naweza kuonesha uwezo wangu. Kwa hiyo nakumbuka tulienda kambi Zanzibar.
Uwezo wangu.
Katika maandalizi kule Zanzibar, kipindi kile sasa tushajumuika wote, Abdi Banda yupo, Isa Rashid yupo, lakini kwa bahati mbaya Isa Rashid akapata injury ya ambayo ilimweka nje.
Yeah.
Kwa hiyo tokea pale sasa, wakati huu naye Abdi Banda tayari kashabadilishwa position anacheza kati.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu kabidi aniamini mimi sasa. Nakumbuka mwalimu alikupo ni Phiri, Patrick Phiri.
Patrick Phiri.
Ya, akaniamini nafasi ya kushoto. Basi tokea pale nikaonesha ile talent ambayo nilikuwa natamani siku moja nipate chance. Kwa hiyo tokea pale nikapata nafasi, nikaonesha uwezo wangu, basi nikatokea kuaminiwa na walimu hata wachezaji wenzangu, basi tokea pale nikapata nafasi moja kwa moja.
Yeah. Baada ya maisha Simba ndani ya misimu miwili ama msimu mmoja kama sikosei, ukaja ukapata zawadi kutoka kwa marehemu Zakaria Hans Poppe. Nakumbuka alikukabidhi gari aina ya Raum. Ulijisikiaje siku hiyo? Na ndio ilikuwa gari yako ya kwanza ama ilikuwa ni mwendelezo wa kumiliki magari?
Kwanza nilijisikia furaha sana, lakini pia ilikuwa ndo gari yangu ya kwanza. Kwangu mimi kiukweli sijui nisemeje.
Alikupigia simu bana, njoo uchukue gari au njoo ofisini Mbezi hapa. Ilikuwaje kwaje?
Nakumbuka alinipigia simu Akanambia napenda sana uchezaji wako, napenda sana unavyojituma, unavyopambana kwa ajili ya timu, na umekuwa katika kiwango kile kile kwa muda mrefu.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi kama kiongozi wako najitolea kukupatia gari. Sikwambii gari aina gani, lakini najitolea kukupa zawadi ya gari.
Mm.
Yeah, basi uweza mimi nitokea kaniambia kauli ile ikanibakia kichwani.
Mm. Mm.
Nika kila siku nazidisha juhudi, napambana na push.
Una push tu.
Lakini muda ukawa unazidi kwenda, akawa nirudi tena kunipa mrejesho kuhusu zawadi yangu.
Eh. Eh.
Lakini bahati nzuri kuna siku akanipigia kama bwana, sasa inabidi uje ofisini uje uchukue zawadi yako.
Mm.
Sasa siku uweza mimi nani, ilikuwa ni siku ambayo fantastic, yani ilikuwa ni siku yangu nzuri sana katika maisha yangu ya.
Mm. Eh.
Bahati nzuri nilikuwa najua kuendesha gari lakini nilikuwa sina leseni.
Mm.
Kwa kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye kipindi kile bado nilikuwa sijatoka Magomeni, mazingira ya Magomeni, Kagera pale.
Yeah.
Kwa nikamchukua nikaenda naye ofisini kwa Hans Poppe, basi akatukabidhi, kwa sababu alikuwa rafiki yangu ni dereva mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Basi akatukabidhi gari, basi tukaweza kurudi nayo nyumbani.
Maisha yakawa
Aka bulbul.
gari ipo Raumu ile au
Ya, Raumu nilidumu nayo kwa muda mrefu.
eh.
Ya, lakini baadaye nikuja kuchukua kununua hii Crown yangu, gari yangu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo ile pale nika exchange, nika top up ya.
Ukauza uka top up. Okay. Ali, mkataba wako wa kwanza ulisaini ofisini kwa Hans Poppe. Na yeye ndo mtu wa kwanza kukupa zawadi kwa juhudi zako. Kwako Hans Poppe ni kiongozi wa aina gani?
Kwangu Hans Poppe ni kiongozi ambaye yani niseme ni mtu ambaye kwanza amenipa nafasi kubwa sana katika, naweza kusema katika maisha yake, kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye sometimes labda unaweza kwa siku una siku mbaya kazini, asiti kupigia simu kwambia una tatizo gani, unaweza ukamueleza bwana tatizo, au ukamwambia hapana sina tatizo, ila labda ni game tu imetokea, akakuelewa, akaongea naye vizuri, akakupa moyo tena, ukajikuta kwamba unaendelea kufanya vizuri.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye naweza kusema ni zaidi ya kiongozi ambaye alikuwa ananithamini, ananijali sana. Kwa hiyo na appreciate kwa hilo.
Umekuwa Simba katika nyakati zote, nyakati za njaa kali sana, lakini ukaendelea kupambana na nyakati ambazo kidogo Mwenyezi Mungu amefungua neema. Hebu tuambie, kipindi kile Simba hali ni tete, hali ni mbaya, wanapambana wakina Aveva kuendesha timu. Ilikuwa unajisikiaje wewe kama mchezaji kuchezea klabu ambayo unaona kabisa mambo ni magumu, uhakika wa maisha ni magumu?
Kwangu mimi, ujue mimi binafsi ukiachana na mpira kwa kazi yangu, lakini mpira naupenda.
Mm. Yeah.
Yaani ni mtu ambaye natamani kuwa uwanjani kila siku kuonesha talent yangu.
Mm.
Kwa hiyo kipindi kile ambacho ukiangalia mazingira hayakuwa mazuri, lakini bado naendelea kuipambania timu, ni kwa sababu na mpira naupenda, lakini pia ndo kazi yangu.
Mm. Mm.
Tayari nipo sehemu ambayo sina budi kuipambania kwa sababu ni sehemu ambayo ndo sehemu yangu ya riski.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kweli tulikuwa tunapitia katika nyakati ambazo ni ngumu, lakini siku zote wanasema nyakati ngumu hazidumu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kwamba nikiendelea kupambana nyakati hizi ngumu zitapita na maisha yataendelea.
Yeah, of course. Zaidi ya miaka 6 sasa ama misimu 6 kama si 7 huko ndani ya Simba Sports na kiwango chako ni kile kile. Wapo watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, lakini Shabalala ama Zimbwe Junior ni yule yule. Unaweza vipi ku maintain hilo?
Kiukweli nachosema kwanza namwamini Mungu, naweka juhudi, lakini na nidhamu ndo msingi wa kila kitu katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Lakini kingine naweza kusema kwamba mazoezi sana.
Mm.
Kufanya mazoezi, kulinda afya, kuhakikisha kwamba nafuata ile misingi ya soka.
Mm.
Na ndio maana nikamtaja Elie Mzozo ni mtu ambaye amesimamia maisha yangu vizuri kwa sababu alikuwa ananisimamia katika misingi ya soka.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kuwepo katika kiwango changu kwa muda mrefu ni hivyo vitu ambavyo nimevitaja.
Okay.
Kupambana kila siku, juhudi, nidhamu na kumwamini Mungu.
Unakunywa bia,
Hapana, situmii kila kitu.
sigara, bangi, haufanyi chochote cha starehe?
Hapana, situmii. Hapana, situmii. Ya, sifanyi chochote cha starehe. Yaani kikubwa kama nikimaliza mazoezi, nikimaliza mechi, Nitaenda nyumbani nitapumzika.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ulipitia kigumu, ulipitia nyakati ngumu ukawa hupati nafasi kipindi hicho ambacho alikuja Asante Kwasi. Hebu tuambie kwanza ulikuwa unajisikiaje kabla sijakuuliza swali jingine?
Yeah. Kilikuwa ni kipindi kigumu kwangu sana kwa sababu kama nilivyosema mimi napenda kucheza. Yaani kucheza mpira na enjoy yani.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa nini kwa nje hivi inakuwa naumia, lakini naumia sio kwa mabaya, ila naumia kwa nini sichezi yani sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Naumia yani.
Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana kwangu, lakini ulikuwa ni wakati bora niseme kwa sababu kama ulini boost kusema hapa sio nafasi yako, atakuwa ucheze pale. Kwa hiyo nilikuwa ni wakati wa kuendelea kupush kuhakikisha kwamba namshawishi mwalimu ili niweze kupata nafasi.
Ndio. Kuna watu wakasema Tshabalala bana kiwango kimeshuka kwa sababu mapenzi yanamsumbua. Ulisikia?
Ujue unapopitia matatizo, unapopitia nyakati ngumu, kila kitu kitazungumzwa.
Kila kitu kinaibuka.
Yeah, kila kitu kitaibuka. Yaani ndo katika maisha ya binadamu ndo iko hivyo na binadamu ndo wapo hivyo.
Pengine ni kweli, lakini kwa sababu kila mtu anasumbuliwa na mapenzi kwa wakati wake.
Of course mapenzi yanamsumbua kila mtu, lakini siwezi kusema kwa kipindi kile ni kwa sababu ya mapenzi.
Na.
Hapana. Kuna vitu labda vingine ambavyo vinaweza vikawa vinasumbua au katika maisha, nyakati ngumu hazikosekani.
Of course, of course.
Yaani of course hata upitie mazuri vipi, yaani ipo tu nyakati ngumu utapitia.
Hata siku moja tu lazima utasota.
Yeah, kwa hiyo labda nilikuwa katika nyakati ngumu.
Okay. Kuna watu wanasema Shaba amecheza sana amechoka. Wewe unajiona umechoka?
Yaani mimi najiona bado sana. Yaani sijui nisemeje, lakini kwa upande wangu mimi najiona bado nina hamu ya kucheza mpira sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Yaani nje ya kulipwa bado napenda kucheza mpira. Kwa hiyo bado na muda mrefu sana kucheza, bado na muda mrefu sana kuonesha kile kitu ambacho nipo nacho.
Shaba ni mzuri kwenye kushambulia, sio kwenye kukaba. Umeshawahi kusikia kauli kama hizo?
Ni kauli ambazo nazisikia sana tena sana.
Okay.
Lakini niseme tu kwamba kila mtu anaona kile ambacho anakiamini na kile ambacho anakiona.
Yeah, of course.
Of course huwezi kuzuia watu kuongea kwamba mtu mwingine ana kweli anaona labda hicho, mtu mwingine labda anaona hichi.
Yeah, ni kweli, kweli.
Kwa hiyo kila mtu anaongea lake, lakini kikubwa ni mimi kama mimi kuendelea kusimamia katika majukumu yangu, kuhakikisha kwamba kila siku nakuwa niko bora.
Yeah. Wewe ndo mchezaji mwenye mvuto zaidi mitandaoni, ndio mchezaji ambaye unaongoza kuwa na wafuasi wengi mitandaoni. Kwa nini?
Kwanza nimeamua kujitengeneza, naweza kusema kutengeneza brand yangu kuwa ya kuvutia, ya kujiuza.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa nasimamia katika misingi ile ya kiuchezaji na ya kujibrandi, ya kuvutia mtu wa kuona kwamba yes, huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club, huyu ni mchezaji wa Kitanzania.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo naweza kusema ndo tofauti labda na wenzangu. Lakini kwenda mbali zaidi kwa kuwa najua kabisa kwamba sasa hivi ni mchezaji ni brandi.
Of course.
Kwa hiyo kwa kubwa zaidi nikasema niongeze na mtu wa kunisimamia katika hii brand. Kwa hiyo nina manager yangu ambaye ananisimamia kwenye masuala ya branding.
Okay. Okay.
Yes.
Na ndiye ambaye anakutafutia dili za matangazo na vitu kama hivyo, ama wanakuja wenyewe tu kwa sababu tayari brand umeshaitengeneza?
Of course katika biashara kuna watu wanakuja wenyewe, lakini kuna watu lazima wafuatwe, watafutwe.
Wanatafutwa.
Kwa hiyo huyo ndo kazi yake ni hiyo.
Sure.
Kuna watu kazi yake, yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba anaenda kuongea na wateja kuhakikisha kwamba bwana mimi nina mteja wangu, kwa hiyo tunaweza tukafanya naye kazi.
M15 bado inaendelea brand yetu.
Yeah, M15 bado inaendelea na nashukuru Mungu kwamba watu wameipokea vizuri na inafanya vizuri.
Namba 15 ambayo unaivaa ilikuja tu by chance ama namba ambayo kwako ina maajabu fulani katika maisha yako?
Niseme tu kwangu mimi kwanza namba 15 imekuja tu.
Okay.
Yaani nilivyosajiliwa Simba nikapewa jezi namba 15. Lakini sikusema kwamba napenda kuvaa jezi namba hii.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya ile jezi kuja namba 15, na mimi jina langu ni Mohamed, nikapata idea ya ya kuweka kwamba M afu na 15, kwa hiyo ikawa M15.
Na 15.
Yeah, kwa hiyo tokea pale ndo ikawa ni hivyo. Mpaka sasa naweza kusema sasa imekuwa ndo namba yangu pendwa, kwa maana kwamba sasa ndo ishakuwa chaguo langu namba M15, kwa maana kwamba siku zote nitaitumia namba 15.
Kabla hujasaini mkataba mpya huu ambao unautumikia hivi sasa, zilikuwepo taarifa nyingi kwamba Shaba anakwenda Yanga. Mashabiki wa Simba wakawa na pressure kubwa, Mzozo akawa anatishia leo yuko huku kesho yuko kule, mambo yakawa tafrani hapaeleweki. Ilikuwaje hii?
Ujue mchezaji anapokaribia kumaliza mkataba, kwa sababu mikataba sasa hivi ipo wazi, inafahamika kwamba bwana huyu ana mkataba mwaka mmoja au miwili.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hata timu pinzani wanapojua bwana mchezaji fulani mkataba wake umeisha, kwa hiyo hata wewe pia labda amevutiwa na uchezaji wako, kwa hiyo labda anatamani kukusajili.
Mkataba wake unaisha.
Kwa hiyo kinachotokea ndo kama hicho, wanao pia watatengeneza yale mazingira kutaka kukusajili. Kwa hiyo ni kawaida, nafikiri sio kwangu mimi tu, dunia nzima ndio ipo hivyo. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni sakata kubwa sana, lakini hatimaye nilibakia Simba na bado naendelea kutumikia mkataba.
Okay. Tukiwa tunaelekea ukingoni, familia ina mchango gani kwako wewe kuhakikisha kwamba unafanya kazi yako kwa ufanisi? Hapa namzungumzia Mama Malaika, mkeo.
Yeah. Na niseme tu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mke bora. Hilo la kwanza, sababu unaweza ukawa na mtu ambaye labda asapoti kile ambacho nakifanya, labda anakuvuruga, unajua zile, lakini ni mtu ambaye nimekutana naye kwa muda mrefu sana kabla ya ndoa.
Ndio. Au anakuvuruga.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifahamu sana.
No.
Yaani nikikwambia Malaika, muda ambao nimekutana naye ndio ile Simba ya njaa ile. Unajua ile Simba ambayo imeenda Kigoma na basi. Ndio mtu ambaye nimekutana naye. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mtu ambaye naweza kusema ndo tunavuna wote kile ambacho tumekipanda.
Panda kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni sahihi kwangu na naweza kusema familia yangu kwa ujumla inanisupport sana, na namshukuru mke wangu, lakini pia namshukuru mzee wangu. Nashukuru pia na watu wangu wa karibu ambao wamenizunguka, wanaendelea kunisupport na kuhakikisha kwamba nafanya vizuri.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba huna mashaka naye kusema kwamba huyu atakuwa amefuata neema kwangu, kwa sababu tulikuwepo wote muda wa kuokota kuni.
Yaani sina mashaka naye. Yeah, muda wa kukuta kundu kupo kwa muda wa moto kama vile tunaota wote.
Mnaota wote. Unapenda sana mziki, mara nyingi tukikuona kambini unakuwa na spika kubwa ya mziki. Kwa nini? Una mziki una mchango gani katika maisha yako?
Muziki una nafasi kubwa kwa sababu naweza kusema sina starehe nyingine zaidi ya muziki. Yaani napenda muziki, kusikiliza muziki na enjoy, lakini kingine marafiki zangu wengi wa karibu ni wanamuziki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni ile mtu ambaye kama anaishi kwenye muziki yani. Kwa hiyo
Rafiki yako nani kwenye mziki huko?
rafiki yangu ni Meja Kunta, lakini pia Mbosso ni rafiki yangu pia wa karibu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni watu ambao napenda sana pia kuwasikiliza sana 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 muziki yao.
Mlizungumza na Meja Kunta akakuimba Shabalala na chanja kadi, ama ni yeye mwenyewe tuna mapenzi yake?
Ni rafiki yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliona Shabalala kwa sasa hivi anastahili kukaa kwenye hii verse.
Okay.
Kwa ndo maana akaniimba. Lakini ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunashauriana vitu vingi nje ya muziki, nje ya mpira. Kwa hiyo
Wote wameondoka Simba. Ajibu, Ndemla, hii haikupi unyonge kuona wanangu hawapo tena Simba Sports?
unyonge nanipa kwa sababu ni watu wangu wa karibu sana. Ujue ukiachana na watu kwenye familia ya mpira ni kama ndugu zangu, ni ndugu zangu nje ya mpira. Kwa hiyo ni watu ambao tunashauriana vitu vingi.
Okay.
Kwa sasa hivi kilichobakia ni kwamba tukitaka kushauriana ama tupigiane simu. Lakini zamani kwa tukitaka kushauriana tutakaa kama mimi tulivyokaa mimi na yeye story nini bwana, maisha yako hivi hivi, ndugu zangu hivi.
Mnakutana.
Yeah.
Nani amebaki mshikaji wako hivi sasa Simba Sports?
Sasa hivi na washikaji wengi. Na washikaji wangu wengi sana kwa sababu mimi ni mtu wa watu.
Okay.
Lakini mtu wa karibu sasa hivi ni Aishi Manula.
Okay.
Yeah.
Hatujawahi kusikia Shaba na skendo yoyote pengine za kimjini mjini zile. Kwa nini unajificha sana au sio mtu wa mipango hiyo?
Mimi sio mtu wa vitu hivyo, lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyosema kwamba nalinda hichi ambacho nimekipata, kwa sababu kutengeneza brandi inachukua muda mrefu sana, lakini kuivunja ni dakika moja tu.
Yeah, of course. Dakika moja tu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakitambua, kwa hiyo najitahidi sana kujitengeneza katika mazingira hayo mazuri, sio katika mazingira mabaya.
Wewe ni star Tshabalala, una maisha mazuri alhamdulillah, ni handsome boy. Ni kwa namna gani unaweza unajidhibiti dhidi ya madada wa mjini?
Changamoto ni kubwa na tunapitia katika nafasi ambazo kiukweli, unajua kuna watu wanasema sasa mimi ningepata nafasi kama yako hiyo wangenikoma. Unajua zile.
Of course.
Kiukweli changamoto hizo zipo nyingi sana, lakini tunajiepusha nazo na tunahakikisha kwamba tunasimamia katika misingi yetu ambayo tumejiwekea ya kila siku, kuhakikisha kwamba tutoke katika mstari, kwa sababu ili ufikie malengo lazima kuna vitu ujiwekee, kwa maana mimi hapa sivuki, ya ndio utafikia katika malengo.
Okay. Kwa nini mwanao ulimuita Malaika?
Ni sababu ni jina ambalo nilikuwa nalipenda sana, ni jina fulani yani unique, yani jina fulani ambalo ukilitaja hivi linavutia.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikasema kwamba siku nikipata mtoto wa kike nitamuita Malaika.
Yeah, ni kweli.
Na of course nilikuwa ndoto yangu nipate mtoto wangu wa kwanza awe wa kike.
Okay.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata kwa mtoto wa kike, basi ikawa ni rahisi tu kurelease jina hilo.
Sawa, watu wengi huwa wapendi kutaja mafanikio yao kwa sababu tunafahamu familia zetu na maisha na tamaduni zetu wa Afrika. Lakini kwa ajili ya kuwa inspire na kuwa motivate vijana wadogo ambao wanataka na wenyewe kuwa kama Tshabalala, mpira umekupa mafanikio gani?
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mafanikio ya kwanza ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo ambayo nimeyapata ni rasilimali watu.
Yeah, huh?
Kwa maana kwamba watu wengi wananifahamu, watu wengi wananipenda. Unajua wanaweza kwa watu wengi wanakufahamu, lakini watu wengi wakawa wanakuchukia kwa mabaya ambayo umeyafanya, unajua.
Yeah, of course.
Lakini namshukuru Mungu watu wengi wananipenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana kwa mwanadamu yeyote. Kwanza upendo na watu wote, watu wakupende.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu na naweza kusema napata mafanikio mengi na makubwa kupitia hao watu ambao wananipenda.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi sasa kuiangalia Simba yetu ya sasa. Unaionaje? Msimu uliopita tumepoteza mataji yetu yote tuliyokuwa nayo. Ulikuwa ni msimu mbaya of course, japo kuna misimu mingine minne huko nyuma tulipata mafanikio makubwa. Tupo kwenye msimu mpya huu, unautazamaje tukiwa tumeshaanza ligi, tupo katikati hivi sasa?
Naweza kusema tulipitia miaka minne ambayo ilikuwa na mafanikio mazuri sana, super.
Yeah, huh?
Lakini siku zote kwenye maisha wakati mwingine lazima uwe na kitu cha kukushtua, yani kama kuwe na alarm fulani ya kushtua. Of course tulipitia mazingira ambayo mazuri sana ya mafanikio safi sana, lakini tukawa na mwaka jana tukawa na mwaka ambao haukuwa mzuri kwetu, lakini ilikuwa kama ni alarm kwetu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilitushtua, lakini ukiangalia mwaka huu ambao unazidi kwenda umekuwa ni mwaka mzuri, tunaendelea katika, pia tunaenda katika mwenendo mzuri. Nafikiri mpaka sasa hivi tupo katika mwenendo mzuri ambao naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zetu, wachezaji, viongozi wetu, hata mashabiki wetu wanavyozidi kutusupport, kiukweli wanatupa nguvu. Naamini vile ambavyo tulivyopoteza mwaka huu tutavirejesha tena. Yeah.
Nani namba 3 yako bora Tanzania anakuvutia? Umemtaja pale mwanzo baba Ubaya Issa Rashid. Nani anakuvutia namba 3 kwa kipindi hiki ambacho maisha ya mpira yanaendelea?
Niseme tu wapo wengi sana ambao wananivutia, lakini niseme ukweli, nisiwe muwazi, Gadiel Michael ananivutia sana.
Okay.
Ananivutia kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye hapati nafasi, lakini anapopata nafasi anaonesha kitu.
Anaonyesha.
Of course katika mpira hatuwezi wote tukaingia wachezaji 22, 23.
Haiwezekani.
Lazima kuna watu wataanza, kuna watu watasubiri. Lakini Gadiel Michael ni mtu ambaye hachezi kwa muda mrefu, lakini akipata nafasi bado anaonyesha kile kitu ambacho anacho. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananivutia na anapenda uchezaji wake pia. Kwa hiyo kwangu mimi ndo namba 3 ambaye ananivutia.
Okay. Ukimaliza mpira unajiona wapi? Kocha, kiongozi, mfanyabiashara ama nani?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema sijatilia maanani sana nikimaliza mpira niwe katika mazingira ya mpira.
Mpira.
Lakini kwangu mimi najiona kuwa nitakuwa ni mtu ambaye nitakuwa nasimamia biashara ambazo nimezianzisha kipindi hichi nacheza soka.
Okay.
Kwa hiyo zile biashara zangu ambazo nimezianzisha ndizo ambazo nitakuwa labda nazifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo nitakuwa ni mfanya biashara.
Katika miaka yako yote ambayo umeishi Simba, ipi inabaki kuwa ni mechi yako bora ya kihistoria na unaipenda kweli kweli ukikumbuka ama ukiitazama?
Kwangu mimi mechi yangu bora ambayo naweza kusema nikiangalia, nikiitazama na haiwezi kutoka katika akili yangu ni mechi dhidi ya AS Vita.
Okay.
Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni kufa na kupona, kwa sababu tulikuwa lazima tushinde ili tuweze kwenda katika hatua inayofuata.
Hatua inayofuata.
Kwa hiyo ilikuwa tayari tushatanguliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inaumiza sana vichwa watu wote. Of course kweli nikaipatia timu yangu goli la kusawazisha, na ilikuwa katika mazingira ambayo ni magumu sana.
Yeah.
Ilikuwa ni mazingira ambayo ya kujitolea, kwa maana naweza kupata hata injury ya kudumu kabisa, lakini niweza kupambana kuhakikisha kwamba napata matokeo, na kweli baada ya mechi kuisha tukawa tumepata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kwangu ni bora sana na siwezi kuisahau.
Mechi ambayo inakuumiza kweli kweli, yani hii mechi kwa kweli natamani hata isingekuwepo katika maisha yangu.
Nimeumizwa na mechi nyingi sana, lakini mechi ambayo imeniumiza zaidi ni mechi ambayo tulicheza na timu moja alikuwa Luis, alikuwa ya Luis ile, ya Udisongo ile.
UD Songo.
Aisee, ilitutoa kwenye reli afu yani ilikuwa mapema sana kiukweli.
Yeah, nakumbuka.
Yaani nakumbuka kipindi kile ndio tulikuwa tumesajili, timu imesajili vizuri, tuna morali nzuri,
Yeah.
tuna nafasi ya kusema bwana sasa hivi tuko vizuri.
Yeah. Hapo msimu uliopita tumecheza robo finali, msimu huu nakuja kutolewa mapema.
Msimu huo aisee tumetoa, kwani mechi ambayo siwezi kuisahau. Afu nyumbani.
Yes, Benjamin.
Ni mechi ambayo inauma sana. Yeah.
Tumalizie, unawaambia nini mashabiki wa Simba, Shaba?
Mashabiki wa Simba nachowaambia ni kwamba support team, wana support team, lakini na niseme tu naendelea kuwaomba, hii ni timu yao, waisupport kwa nyakati tofauti. Of course kuna wakati tunaweza tukawa tunateleza, lakini haipaswi kuwa eti ndio tumeteleza basi ndio waseme hapana.
Yeah.
Yaani haiwezi kubadilisha kitu. Kwa hiyo kikubwa waendelee kutusupport, na sisi kama wachezaji au mimi kama kiongozi wa wachezaji nawaahidi kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapambana kwa ajili ya timu yetu.
Asante sana bana.
Asante sana.
Fresh.
Shukrani sana.
Asante mwanangu.